Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti ya leo tarehe 6 ya mwezi wa pili 2025. Uko nami Pendo Godson, nikianza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Samia wana CCM msibweteke. Amesema ni lazima kuhakikisha wanajibu mapigo ya wapinzani. CCM italeta wagombea wanaokubalika, lakini ahidi mchujo wa haki kwa wagombea 2025 ya, lakini pia mawazo ya wananchi kuzingatiwa ili kuimarisha ushindi wa chama hicho tawala. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Hapa habari picha inaonyesha Mama Samia akiwa anahutubia katika maadhimisho ya sikukuu ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini bunge la Azimia serikali iweke mfumo wa uwekezaji. Habari unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Wamachinga. TAKUKURU ya nasa dosari ujenzi wa shule ya Mangaya wilayani Temeke. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini wanafunzi wawili watekwa na wasiojulikana Mwanza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Nikihamia gazeti la Uhuru Vijijini, Uhuru kweli daima, anasema CCM haitabadili itikadi. Hayo yameelezwa katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Rais Mwinyi afunguka mafanikio ya miaka 48. Daktari Nchimbi, uchaguzi mkuu 2025 utakuwa wa uadilifu. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa ni dunia yamlilia Aga Khan IV. Wakuu wa nchi, taasisi na mashirika ya kimataifa waeleza mchango wake katika maendeleo. Lakini Rais Samia asema kazi yake imegusa maisha ya mamilioni ya watu, fahamu chimbuko, alama zake za kumbukwa. Habari unapata katika ukurasa namba 8 na namba 9, lakini ukurasa namba 15 pamoja na namba 21. Rais Samia ashtukia jambo upinzani, aonya wana CCM. Habari hizi unazipata zote katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira hapa anasema Rais Samia ataka wana CCM wasibweteke kwa mafanikio, asema hakuna sababu ya kuwabeba wapinzani uchaguzi mkuu ujao. Yeye Rais Mwinyi Nchimbi watambulishwa kwa wanachama. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Samia, dunia imetambua kazi kubwa anayoifanya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Bei za mafuta ya taa, petroli, diesel zaongezeka. Kifo cha mtukufu wa Aga Khan IV cha umiza dunia. Katika gazeti la Majira yameandika hivyo. Nikimalizia gazeti la Habari Leo hapa, habari kubwa ni Samia, CCM inaaminika, asema itaendeleza itikadi ya usawa kupata maendeleo. Lakini pia Daktari Mwinyi ataka chama imara nchi isiyumbe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Rais atoa pole kwa kifo cha Aga Khan. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Serikali yapewa ushauri athari uamuzi wa Trump. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Bunge lataka mifumo kudhibiti dawa za kulevya. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Biteko akemea ubabe TANESCO, ataka hatua. Habari unapata katika ukurasa namba 20. Katika magazeti ya asubuhi ya leo nimekusomea vichwa vya habari. Ukitaka kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo, kanunue nakala yako ukasome kwa undani taarifa ambazo zimeandikwa humo ndani ya gazeti. Nizidi kukukumbusha tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwepo Green Malia kwa ajili ya kutoa mafunzo ya dharura. Kwa yote yule ambaye angependa kujisajili, tembelea katika tovuti yetu ukiandika www.samequalitiesfoundation.org. Lakini pia kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 Machi, kambi yetu ya matibabu itatua pale katika hospitali ya manispaa Kahama kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Kwa yoyote yule atakayesikia taarifa hizi amjulishe na mtu mwingine. Huduma zetu tunatoa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, jina langu ni Pendo Godson.